Inshallah tunachukua aya ya 233, aya ya 233 ya Suratul Baqara. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walwalidatu yurdi'na awladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma ar-rida'a wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna kiswatuhunna bil ma'ruf la tukallafu nafsun illa wus'aha la tudarra walidatun biwaladiha wala mawludun lahu biwaladihi wa 'ala alwarithi mithlu dhalik ila akhir al-aya. Aya hii inaungana na aya zilizopita. Aya zilizopita zilikuwa zinazungumzia mambo ya talaka, zilikuwa zinazungumzia mambo ya talaka. Kwa hivyo aya hii ikaja kwa munasaba kuzungumzia mazao ambayo yamepatikana kabla ya talaka, au hata katika kipindi hichi cha talaka kuna mazao yanaweza yakapatikana. Mazao yenyewe ni nini? Ni watoto. Watoto waliopatikana na hasa wakiwa ni wachanga, hawa tuwafanyeje? Baba na mama wametengana. Je, tuwatupe? Je, tuachie mama zao? Je, tuachie baba zao? Tufanyeje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea suluhisho ya namna ya kufanya, kwa maana hatukuachiwa kitu chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katufafanulia, katuwekea wazi. Si kwamba baada ya talaka na eda kwisha ndiyo mambo yote yamekwisha. Mwangalieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yake kwa viumbe vyake. Ana huruma ya hali ya juu kwetu sie, japo kwa sie hatujui. Katuneemesha, katuwezesha, halafu baada ya hapo na rehma kwa wingi katuteremshia. Kwa hivyo anatuambia walwalidatu, na wazazi wa kike, yurdana auladahunna, wawanyonyeshe watoto zao, haulaini kamilaini, miaka miwili kamili. Haulaini kamilaini, miaka miwili kamili. Walwalidatu, hii ni khabar, imekuja kwamba ni khabar, lakini wengi wa maulamaa wanasema imekuja khabar ni insha fi sighatil khabar. Insha maana yake ni amri iliyokuja, lakini imekuja katika sura ya habari, kama tunapewa habari tu, wanawake waozeshe, wanyonyeshe. Lakini inachotakiwa kusemwa ni nini? Enyi wanawake, nyonyesheni watoto zenu. Enyi wanawake wazazi, nyonyesheni watoto zenu. Haulaini kamilaini, miaka miwili kamili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema walwalidatu, hakusema alummahatu, mamama. Kataja alwalida.
Alwalida maana yake ni mzazi ambaye mtoto kamtoa tumboni mwake, huyu ndiyo walida. Ama ummu ni mama, yawezekana ikawa ni mama mdogo, yawezekana ikawa ni mama wa kulea, ikawa naam. Lakini alwalida maana yake ni mama mzazi, na ndio tulivyosema hapo kabla, tofauti baina ya abun na nani? Alwalid. Walid ni yule ambaye kamzaa yeye mwenyewe. Ama abun yawezekana ikawa ni baba mzazi, yawezekana ikawa ni babu, yawezekana ikawa ni nani? Ni baba mdogo au baba mkubwa. Na ushahidi kote huko tulitoa, kama alivyosema idh qala libanihi am kuntum shuhada idh hadara yaqub almaut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Au mlikuwa mupo mumehudhuria pale ambapo Yakub yalimfika mauti, aliposema kuambia wanawe, mtaabudu nini baada yangu mimi? Wakasema tutamwabudu baba yako, amin, tutamwamini Mola wako na Mola wa baba zako. Baba zako akawataja nani? Ibrahim. Ibrahim ni baba yake Yakub? Hapana, Ibrahim ni babu yake Yakub. Ismail ni baba yake Yakub? Hapana, ni baba yake mkubwa. Ishaq ndiye baba yake mzazi. Kwa hivyo inapotajwa abun, maana yake inajuzu ikawa ni babu, ikawa ni baba mdogo au baba mkubwa, au ikawa ndiye baba mzazi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuja hapa akatuambia kwamba walwalidatu maana yake ni mama wazazi, mama wazazi. Yurdina, wanyonyeshe, auladahunna, wazazi, watoto wao, wanyonyeshe watoto wao, haulaini, miaka miwili, kamilaini, iliyokamilika. Haul ni kama sana, ni kama am, ni kama hijaj. Inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an tajurani thamania hijaj. Thamania hijaj maana yake ni miaka 8. Tofauti zipo baina hapo, kwa sababu sana kwa kawaida inakuwa ni kutoka siku iliyoanza mpaka itakapofika siku nyingine kama ile. Ama haul kwa kawaida inakuwa ni kutoka, yani ni lazima ipitiwe na nini? Shita na saif. Zikishapita kamili, sio nusu nusu, basi tayari imekuwa ni am, ni haul. Sawa. Ama hijaj maana yake ni kupitiwa na nini? Hija. Alafu nakuja am, amun fihi yughathu nnasu wa fihi yasirun, ni mwaka, ni mwaka, lakini zote kila moja ina tofauti kidogo na mwenziwe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wazazi wa kike Wawanyonyeshe watoto zao miaka miwili kamili. Lakini kuna masala hapa. Je, miaka miwili kamili hii ni kwa watoto wote au ni baadhi ya watoto? Kwa sababu kuna watoto ambao wanazaliwa kwa miezi 6. Je, wale wanaozaliwa kwa miezi 6 ni sawa sawa na anayezaliwa kwa miezi 9? Baadhi ya maulama wakasema la, hii miaka miwili kamili ni kwa wale waliozaliwa kwa miezi 6 tu. Kwa nini ikawa hivyo? Wakasema kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, na mimba yake mpaka kumwachisha kunyonya ni miezi 30. Miezi 30 twatoa kwanza miezi 24, halafu inabakia mingapi? Inabakia miezi na 6. Sasa akizaliwa kwa miezi 7, kwa maana atanyonya kwa miezi mingapi? 23. Ikiwa atanyonya, ikiwa atazaliwa kwa miezi 9, ni miezi mingapi? 21. Lakini ikichanganywa yote itakuwa tayari imekamilika miezi 30. Wengine wakasema hapana, hii miaka miwili ni kwa watoto wote bila ya kujali kwa huyu kazaliwa kwa miezi 7 au 6 au 9, anyonye miaka miwili kamili.
Usisahau.